Viongozi wetu jifunzeni China, muikwamue Afrika yetu. Hii ni sehemu ya kwanza. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. China ina uchumi mkubwa. Uchumi uliojengwa kutokana na nidhamu kubwa, uwajibikaji halisi, moyo wa kujitolea, uzalendo wa kweli na adhabu kali kwa wezi na wala rushwa. Adhabu ya mla rushwa China ni kifo. Wanaitumia ile mbinu ya kill one, terrify 1000 people. Yaani nyonga mwezi mmoja waogopeshe wezi 1000 waliokuwa na mpango wa kuiba. China hawacheki na wezi, maana wezi ni kama nyani kwenye shamba la mahindi. Ukiwachekea utavuna mabua. Hii tabia ya mtu ukipata madaraka unataka kula peke yako mpaka unavimbiwa. Vinatuaibisha sana Afrika. Ndiyo maana Wachina wakija Afrika kila mtu wanamuita Alibaba. Ukisikia Wachina wanakuita Alibaba, jua wewe ni mwizi. Soma hadithi Alibaba na Wezi 40. Lakini falsafa kuu tatu zinazoongoza uchumi wa China tangu miaka hiyo ni moja ya siri za mafanikio yao. Viongozi wa Afrika nisikilizeni vizuri. Falsafa ya kwanza inasema hivi: ukitaka kuwa tajiri anza na ujenzi wa barabara. Unganisha nchi, bidhaa zisafiri. Wachina mpaka kesho ndo wataalamu wa kujenga barabara na madaraja duniani. Mwaka 138 kabla ya kuzaliwa Yesu, Wachina chini ya mtawala Zhang Qian walianzisha ruti ya biashara kuiunganisha China na dunia. Njia hiyo ilianzia bara la Asia, Ulaya mpaka Afrika. Iliitwa Silk Route Belt. China ilikuwa maarufu kwa kuzalisha silk. Hata China maana yake ni land of silk. Silk ni hariri. Na hariri huijui, acha utani. Halafu walifanya misafara hiyo kwa miguu, farasi, mitumbwi, meli, maboti na mashua. Lakini pia watu kutoka kona mbalimbali za dunia walifika China ili kuchukua bidhaa kama wafanyabiashara wetu wanavyokwenda kuchukua bidhaa China. Fahari ya wafanyabiashara wetu ni kwenda China kuchukua bidhaa badala ya kupeleka bidhaa. Ajabu sana. Kwani sisi hatuna cha kuuza China? Tunachosema basi tu maneno yamekuwa mengi kuliko matendo. Mbaazi zina soko kubwa China. Hata soya na njegere na mihogo ni hotikeki China. Waha wa Kibondo wanatupa mihogo shambani baada ya Warundi kushusha bei. Unajua ni kwa nini? Waha hawalioni soko la China. DC yupo, mkurugenzi yupo, afisa biashara yupo, mbunge yupo, na wao hawaoni. Siamini na wala sitaki kuamini. Anachokifanya rais wa China tangu mwaka 2013 kupitia mpango wake wa ukanda mmoja, barabara moja, umetokana na historia ya Silk Road. Yeye anataka kuiunganisha China na dunia kwa njia ya maji, ardhi na anga. Ili maono haya mazuri yasife, Wachina wamemtwanga huyu mwamba urais wa milele. Wameachana na utawala wa kula kwa zamu. Falsafa ya pili ya China inasema kujenga ulinzi imara kwa usalama wa nchi. Ulinzi imara ndo ulivusha China katika kipindi cha vurugu na vamizi kibao zilizopita. Zamani ubabe ndio lugha ambayo binadamu walielewana vizuri. Haki ipatikana kwa nguvu. Huna nguvu usidai haki. Siku hizi dunia mbona imepoa sana. Ili kulinda nchi, Wachina walijenga ukuta mrefu upo mpaka leo. Unaitwa The Great Wall of China. Walianza kujenga tangu karne ya 3 kabla ya Yesu hajazaliwa mpaka leo upo. Hauna hata nyufa. Sisi majengo yetu ya mwaka jana yana nyufa kibao. Ai!
Huo ukuta una urefu wa kilomita 20,000 na ushenzi yani. Ni moja ya maajabu saba ya dunia. Kwa nje ni mrefu ili kuzuia adui kuupanda kirahisi. Lakini kwa ndani ni mfupi ili kuwawezesha watu kukimbia pale wanapovamiwa. Akili kubwa. Leo hii ukuta huu ni ishara ya ushujaa na moyo wa taifa la China. Unapofika kwenye ukuta huo unapokelewa na maneno ya mwenyekiti Mao Zedong yanayosema kama hujawahi kupanda The Great Wall of China, wewe sio shujaa. Kuna mfalme wa China miaka ya 1200 alipitisha sheria ya kila Mchina kuwa mwanajeshi. Mpaka leo wa China wamekaa kijeshi jeshi. Hata ongea yao iko kijeshi jeshi. Anaongea utadhani anakufokea, kumbe wala. Waliofanya kazi na Wachina wananielewa vizuri. Kumkuta Mchina amesimama juani masaa 12 akichunga vibarua wasibe simenti na mafuta ya katapila ni jambo la kawaida sana. Na falsafa ya tatu inaitwa saa 3 asubuhi mpaka saa 3 usiku. Ni falsafa inayowajengea vijana utamaduni wa kufanya kazi kwa masaa yasiyopungua 12 kwa siku. Tena kufanya kazi halisi. Wanaamini kwamba bila utekelezaji halisi, mpango mzuri unakuwa ndoto nzuri. Falsafa ya kazi aliitumia sana Adolf Hitler. Hitler aliongeza masaa ya kufanya kazi kwa wiki. Kila Mjerumani alifanya kazi kwa wastani wa saa 47 mpaka 50 kwa wiki. Mshahara ukaongezeka kwa asilimia 19. Tatizo la ajira likapungua sana Ujerumani. Sisi tunaigiza, tunaingia kazini saa 2, tunatoka saa 10:30. Humo kazini penyewe kuna masaa ya kusalimia, kuchati, kunywa chai, kula chakula, kusinzia na kwenda haja mara 9 kwa siku, bure kabisa. Wachina wanaamini njia sahihi ya kuondoa umaskini ni kupata watu hodari wa kufanya kazi halisi. Ndio maana Mchina akikutana na mtu mvivu lazima wagombane. Wanachukia sana uvivu kwa sababu wao sio wavivu. Uvivu ni hali ya kukosa hamasa ya kutenda. Kuna mvivu wa kusema, mvivu wa kusikiliza, mvivu wa kutembea, mvivu wa kujieleza, mvivu wa kujiendeleza, mvivu wa kufikiri, mvivu wa kupika, mvivu wa kuamka, mvivu wa kula, mvivu wa kuongea, mvivu wa kufua, mvivu wa kuchana nywele, mvivu wa kupiga mswaki, mvivu wa kuosha vyombo, mvivu wa kulala, mvivu wa kusoma. Orodha ni ndefu sana. Kama una vinasaba vya uvivu usifanye kazi na Wachina. Utawaona kero hawa. Linapokuja swala la kazi, hadi siku za Jumapili hawana kupumzika. Mazingira yao ni kazi, kazi, kazi. Wachina wanachapa kazi kuishangaza dunia na sio kushangaa dunia. Sisi huku kwetu kuna mtu kila siku haishiwi sababu za kuchezea kazi. Utasikia, oi, leo nitachelewa kuingia mzigoni, nimeamka vibaya, jana nilizima. Huyu akifanya kazi kwa Wachina ataishia kusema Wachina hawafai. Nisikuchoshe, usinichoshe. Yaani tusichoshane. Mwandaaji wa makala hii ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.